Oya vipi, mbona mmembeba mwana kama hivyo afu anapiga kelele, shida nini?
Huyu dogo anazingua blaza.
Kaka wanataka kwenda kunioa hawa.
Kaa chini.
Ah, mama kiuno changu.
Mwamba, mbona ishu zetu wewe kila siku unaziharibu mwanangu? Kila sehemu unajitokeza tokeza. Wewe tunataka tukampangilie sisi. Hawezi kwenda kumposa huyu. Ana sasa tunataka tumuoneshe kwamba kuposa ni maana yake nini. Afu kwa nini unapenda kujitiatia njiti wewe? Ah.
Huyu mwanaume mwenzenu, hicho ambacho mnachotaka kwenda kumfanya hakiko sawa kabisa. Yaani mwanaume mwenzenu mnataka mkamfanye nini sasa?
Wewe anataka kuolewa. Haiwezekani kwenda kumposa msela wetu. Afu wa wapi wewe?
Kwani huyo ana jinsia gani?
Sasa swali gani hilo la kuniuliza?
Nimekuuliza swali, jibu swali.
Bwana mimi sina majibu bwana. Wewe unavyoona vyovyote fresh tu. Au mwanamume mwanamke, sisi ni msela wetu tu. Mimi nashangaa wewe unapenda kuivamia vamia issue.
Oya sikia, mwacheni huyo dogo aondoke.
Haiwezekani kumwacha, kwani wewe nani mpaka asema tumwache?
Oya babu, unataka kunijua kama nani vipi? Si nimesema mumwache? Au shida iko wapi? Au mnataka mimi niondoke na nyinyi sasa?
Kwa hiyo blaza unafurahia huyu dogo anavyoleta dharau. Huyu akunishusha mimi vyeo vyangu.
Mwacheni hebu.
Toka hapa.
Harmonize mkali, ndio maana Ibra aliondoka kwake. Naomba kiatu changu wewe. Afadhali blaza umenisaidia. Yaani kiukweli wale walitaka kanizindue, wataka wanioe. Sasa yaani uvulana wangu nimeutunza leo na miaka 25. Kwanza hata mama kipindi ananiogesha alikuwa yuko makini sana. Kuanzia hata mimi mwenyewe sasa hivi kuna sehemu mkono wangu tu siuamini. Yaani unafika kwa wasiwasi. Sasa wao sasa wataka wakanizindue. Sasa kunileftisha group bwana, kiukweli hapana. Nashukuru kwanza umenisaidia. Maana kiukweli yule kundalisi muogopi sana, ila kuna Harmonize na damu wanapiga wale. Ndio maana Ibra aliondoka pale. Alikuwa anamuitia ndani, kumbe kweli. Kwa sababu mimi alikuwa ananishikashika huyu mwanani. Nikamwambia koma wewe. Sema ana nguvu ila. Wewe nashukuru sana.
Oya. Kaza, watakuoa kweli wale.
Sasa wewe unapatikana wapi ili siku zingine?
Jamani, kweli mimi naweza kuishi na ugonjwa bila mimi mwenyewe kujijua?
Ndiyo, hilo linawezekana, haswa kwa sisi watoto wa kike. Yaani unaweza ukapata ugonjwa na ukaishi nao bila kufahamu, tena kama hiyo gono. Unaona watoto wa kiume ni rahisi kujijua kama wana hilo tatizo, kwa sababu siku moja baada lazima tu wajijue. Ila sasa kwa sisi watoto wa kike inakuwa ni vigumu sana, ndio maana tunaambiwa tuwe tunaenda kucheki afya.
Na yule kaka bila kuja kunisanua, ina maana mimi nisingejijua. Kumbe ndio maana muda mwingine nguo zangu za ndani huwaga sizielewi, nazikuta zina uchafu.
Ndiyo, usingejijua. Na ndio maana huwa tunashauriwa kucheki afya zetu mara kwa mara. Na hapo sasa tufanye mchakato haraka iwezekanavyo uweze kupona, maana hicho unachokitegemea kishaanza kuoza, unadhani itakuwaje? Na hapo cha msingi na cha muhimu cha kuzingatia, isije kukutana na mwanaume kabla hujapona. Inatakiwa kwa twende hospitali ukapewe dozi, uitumie uimalize, ndio uanze huo mchezo tena.
Kwa hiyo tukiwa haraka mimi nitapona, si ndio?
Ndiyo, ila tu itakulazimu ufuate ushauri na unywe dawa kwa wakati. Itakulazimu ustop hiyo michezo mpaka utakapokaa sawa.
Lakini najisikia aibu sana, yaani wale baba wote nimeambukiza mimi hilo ugonjwa.
Wala usijisikie vibaya, ajali kazini. Kama haya maisha ndio tuliyochagua, basi hivyo ni vitu vya kawaida. Kubwa ni kujali afya zetu.
Unajua nimeshakwambia mara nyingi kuwa mimi ni mke wa mtu. Kwa nini unielewi?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, wewe kidampa. Figa moja siku zote aliivishi. Na mpaka mimi kila siku nakuforce na kutaka na kutaka. Hebu heshimu Hisia zangu basi.
Kwa hiyo mimi kidampa au sio?
Wewe ndo kidampa sana kutongoza unielewi.
Wewe unafanya nini hapa?
Amenisimamisha huyo ananitongoza.
Ah, kwa hiyo ndio kidume lijali. Hujui kama huyu ni mke wangu?
Msikilizeni, mkimwona mwanaume yupo faraga na mazingira yake, hebu mnabidi mtumie respect and discipline. Hata kama ni mke wa mtu, je, unataka nikuchukue nikakupige ndonga nichekelee kama mayele ama?
Wa wanangu, mnamwona dogo anavyoleta dharau huyu? Naona wewe unijui vizuri. Dharau. Oya wanangu, tulieni kwanza.
Kom, mnanipiga mimi. Mnanipiga mimi kwamba inaonekana ni jinsi gani mnaniweza, si ndio maana yake?
Oya mdogo wangu, punguza dharau. Huyu ni mke wa kakaangu. Nadhani unanisikia yani na unanielewa.
Nitakuja kumwaga mtu damu sasa, mimi siogopi, siogopi kabisa vile.
Oya mama mtu, tuondoke. Tuondoke, changanya nyama na wewe unakaa unajisimamisha simamisha tu hapa na wanaume.
Mwizi! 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 Mwizi!
Vipi?
Vipi?
Mwizi.
Yuko wapi? Yupo.
Mwizi mbele.
Mwizi! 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 Mwizi!
Kaka. Kaka.
Mwizi! Mwizi!
Kwa nini umeiba? Eh? Kwa nini unaiba? Hivi unajisikiaje watu kukupigia kelele za wizi? Eh? Kwa hiyo umeiba simu, si ndio? Eh? Kwa nini umeamua kuiba? Yaani wewe baada ya kutetea haki za watu unaenda kuzichukua haki za watu. Unajua hicho ambacho ulichokiiba mtu amepata gharama kiasi gani? Unajua ameitoa wapi? Unajua amejiumiza kiasi gani mpaka anapata hiyo simu? Eh? Kwa nini unaenda kuiba simu?
Wewe ulitakaje? Wewe ulitakaje? Eh? Blaza, nilikwambia kwamba wewe ndio modo wangu. Maisha yangu yanafuata lifestyle yako. Mara ya kwanza nilikuwa mshenzi ukanibadilisha. Nikawa vile ambavyo ulikuwa unataka wewe. Lakini bado ukaona haitoshi, ukabadilika ukaja kuwa mshenzi muhuni. Sasa na mimi nimebadilika, nimekuwa kama wewe ulivyokuwa.
Eh? Ikusaidie nini? Wewe ushawahi kuniona mimi nimeiba japo siku moja? Ushawahi kuona mimi dhulumu mali ya mtu?
Blaza, huyo ni wewe. Huyo ni wewe, lakini kumbuka. Kumbuka kwamba wewe ndio umesababisha maisha yangu yawe hivi. Eh? Uliniambia nipate msamaha wako, basi lazima niende jela. Sasa njia sahihi ya mimi kwenda jela, basi lazima nifanye mambo kama haya. Niibe nikabe ili nipate njia sahihi ya kwenda jela. Na hii ndio njia sahihi ya mimi kwenda jela.
Kwa hiyo unahatarisha maisha yako, au sio? Unahatarisha maisha yako. Kwani msamaha gani ambao unautaka kwangu? Eh? Maisha yangu yana umuhimu gani kwako? Eh? Wakati wewe ndo ambao maisha yangu ambayo uliyatokomeza. Maisha yangu wewe ndo ambayo uliyateketeza. Sasa wewe kuna thamani gani ya maisha yangu wewe?
Mpaka uamue kuingia katika maisha yangu. Sasa wewe si umeshachoka kuishi? Sasa naenda kuchoma moto mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Twende.
Samahani, kuna ujumbe ambao niliusikia kutoka kwa wenzangu. Nilisikia kwamba wewe una ujauzito na huo ujauzito unatokana na sisi watu watatu, lakini hajulikani yupi ambaye anahusika zaidi. Sijui ni kweli hiyo taarifa.
Ni kweli mimi ni mjamzito. Kati ya nyie wanaume watatu mlionibaka.
Pole, lakini mimi ningekuomba jambo moja tu. Kama hajulikani nani ambaye amekupa ujauzito, naomba nichukue hii fursa kuweza kulea huo ujauzito. Nimejitolea mimi kama mimi kulea hiyo mimba, nitakuwa baba mtoto.
Una uhakika na unachoongea?
Yeah, ndio maana nimekwambia hivyo. Ninachokizungumza kinatoka kwenye moyo wangu na akili yangu.
Basi sawa, nimekuelewa.
Basi ningeomba unikutanishe na ndugu zako ili tuweze kukaa chini kuweza kulijadili zaidi na zaidi.
Sawa, unaweza ukanipatia namba yako kwa mawasiliano zaidi.
Naitwa Kadika.
Unamjua aliyekuchukulia hiyo simu?
Simjui, ila nikimwona naweza nikamjua. Ni kijana mmoja muuni muuni hivi,
Atakuwa ni nani utawala huu yani? Dogo gani au namba gani ambayo imekuja na utawala hapo anaanza kutikisa ndio anaanza kusema ile sebeze nani? Eh?
Oh, unamjua vizuri?
ila ni mweupe mweupe hivi. Sema sikumzingatia sana kwa sababu ni tukio lilikuwa la haraka.
Usijali, simu utaipata.
Sisi tuna shida na hiyo simu. Mimi ni ndugu yake mwenye simu. Wewe uko wapi? Ah, mimi naitwa Mayuki. Wewe uko wapi? Sisi tuko maskani hapa. Kuna sehemu inaitwa Mchangaule. Fresh. Oya. Fresh jamaa anakuja.
Hamna shida kakaangu.
Dada, shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, mambo?
Poa, mama mdogo. Huyu ndo dada siku zile.
Hebu subiri kwanza, wewe hao unafahamiana nao?
Ndiyo, namfahamu huyu dada, alitukuta pale siku ile akatugea tukanunua miogo.
Hawa?
Ndiyo.
Dada, hebu acha kumshauti mtoto. Kumbe mna watoto na wanaenda shule, hawana hela, wanaenda shule na njaa, baraka ya midomo tu. Sasa nisikilize, sio kila mtu unayemuona ni kumhukumu tu. Mwingine ni mbaya kwako, ila ndio mtetezi wa familia yako.
Umenipigia simu. Yuko wapi huyo mhalifu?
Huyo hapo ndo mhalifu, ni mwizi wa simu. Na sio mwizi tu, alishatangaza vita. Amesema yeye atazidi kuwa mwizi, atakuwa jambazi, kibaka na pia atakuwa mshenzi katika huu mji. Kwa hiyo nimemkamata mimi ili raia wenye hasira kali wasimuue, aende sehemu ya sheria. Na mbaya zaidi, huyu jamaa amesomea sheria na anaijua vizuri sheria. Kwa hiyo simu aliyoiba hii hapa. Na hiyo simu wenyewe wameshapiga simu, wanahitaji simu yao. Kuna sehemu inaitwa Changaule, hapo ndipo anapopatikana mwenye simu hiyo.
Kijana, muonekano wako sio sawa na tabia yako. Hivyo sasa, kwenye hili lazima sheria ifuate mkondo wake.
Brother, hiki ndicho nilichokuwa nakihitaji mimi na tayari naona kimetimia sasa. Ila nikuombe kitu kimoja, jitahidi sana kutunza ahadi yako. Uliniambia kwamba endapo nitaenda jela basi utanisamehe. Sasa kumbuka hilo kwamba naenda jela, ila nikifanikiwa kutoka basi hakikisha unanisamehe na tunaungana, tunakuwa familia kama awali.
Tuondoke.
Najifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Lakini mabadiliko ya maisha yetu yanaleta matatizo mengi sana. Ushawahi kufikiria nini hatima ya maisha yetu na ya kaka Nibo? Najua katukosea sana, lakini kila nikimwangalia moyo wangu unauma sana. Kuna wakati inabidi tujue hatima ya maisha yetu baina ya mimi na wewe na kaka Nibo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha sisi wote ni ndugu na hatutaki kufika huko. Naomba ulitafakari hilo.